Moja kwa moja tuelekee kule Ruvuma baada ya Yanga kushinda mchezo wao dhidi ya Stand United katika mchezo wao uliochezwa hapo jana. Wanachama na mashabiki wa timu hiyo mkoani Ruvuma wameonyesha furaha yao na kuahidi kuzunguka mkoa mzima kuhamasisha wanachama kuichangia timu hiyo. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Ni wanachama wa timu ya Young Africa wakizunguka kila sehemu katika vijiji vilivyopo ndani ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma kushangilia timu hiyo kufanya vizuri. Kutokana na ushabiki huo, nilitaka kujua endapo ikitokea kuchagua nafasi moja ndani ya siku moja ya kwenda kufanya usaili wa kazi au kwenda kuishangilia timu hiyo, wangeweza kuchagua kwenda wapi?
Kwa kweli kama yote mawili yatatokea, mimi nitaacha kule kwenda kufanya interview na nimehitajika na kwenye timu yangu ya Yanga nitafanya juu chini nifike kwenye timu yangu ya Yanga nikaisapoti.
Bora mzee akakae mahabusu siku 2, ila timu yangu ishinde.
Mashabiki wengine wanasema wana imani kubwa na kikosi cha timu hiyo na kwamba maandamano hayo si kwa wilaya ya Mbinga tu bali itazungukwa mkoa mzima.
Na msimu uliopita sio kwamba tulikuwa na majeruhi tu yaliyotuasili, lakini tumefanya usajili wa kimya kimya. Timu tumeiona imefanya vizuri, imefanya vizuri sana, na tuna matarajio makubwa. Kama walipata ubingwa kwa mwaka uliopita, huu msimu uliopita mara moja, wenye nyumba tumefika.
Tuko tayari wenyewe kwenda sasa katika wilaya zote za mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kutengeneza hasa Yanga iliyo imara kupitia wanachama, kwa sababu tunaamini kama timu ni ya wananchi, basi kwa vyovyote kupitia wananchi hao kushirikishwa vizuri habari za Yanga watajitokeza na kufanya mambo makubwa sana.
Kwa asilimia kubwa wanachama wengi waliopo hapa Kigonsera wilayani Mbinga wanaonekana kuto kupatiwa elimu ya namna gani waweze kuisaidia timu yao, na ndicho kitu ambacho kwa siku ya leo viongozi wa mkoa wameweza kufika hapa na kutoa elimu hiyo. Kutoka hapa Kigonsera, mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam Sports, Mbinga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.